Unaofahamu ugonjwa wa TB, kwa kirefu tuberculosis na kwa Kiswahili kifua kikuu, ni ugonjwa unaosema kuua watu wengi duniani kuliko hata malaria au ukimwi. Kwa Tanzania pekee, takwimu zinaonyesha mwaka 2022 Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa wa kifua kikuu takriban 132,000, na kati yao watu 25,800 hufa kwa ugonjwa huo, ikiwa ni sawa na vifo 71 kwa siku. Takwimu hizi zimetolewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa huko Bariadi katika maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani mwaka 2023. Kutokana na ukubwa wa janga hili, sisi kama SQF Magazine tumeamua kushiriki katika kutoa taarifa za utambuzi, kinga na tiba ili kuunga juhudi za serikali kupambana na ugonjwa huu hatari wa TB. Naam, haya ndiyo tutakayokufahamisha leo katika makala hii, upate kufahamu ugonjwa wa TB na ujue namna ya kuepukana nao. Karibu. Kifua kikuu ama TB ni ugonjwa wa kuambukiza ambao kwa kawaida hushambulia mapafu, ingawa unaweza kuenea katika sehemu nyingine za mwili kama ubongo, mgongo na viungo vya mwili. Ugonjwa wa kifua kikuu husababishwa na bakteria wanaoenea katika hewa, na bakteria anayesababisha ugonjwa huu hujulikana kama Mycobacterium tuberculosis. Kama ilivyo kwa magonjwa mengi ya hewa, TB pia husambaa wakati mtu aliye na bakteria anapokohoa, kupiga chafya, kuzungumza, kucheka au kuimba na kutoa matone madogo madogo ambayo yana vijidudu vya Mycobacterium tuberculosis. Vijidudu hivi huama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine pale vinapoingia kwenye njia za mfumo wa hewa kupitia mdomo au pua. TB si ugonjwa rahisi kuupata, ila ukikaa karibu na mtu ambaye ana bakteria nyingi kwenye mapafu unaweza kuambukizwa. Na tukumbuke ugonjwa wa TB hauambukizwi kwa mguso, ni pale tu bakteria wanapoingia kwenye mfumo wa upumuaji. Ugonjwa wa TB hautambuliki kwa urahisi kutokana na uwezo wa kinga mwili kuzuia bakteria zake zisikue na kuleta madhara. Ila mwili unapokuwa dhaifu, bakteria huweza kuleta madhara, na hizi ndizo dalili unazoweza kuhisi kutokana na hali hiyo: Kikohozi ambacho hudumu kwa zaidi ya wiki 3 mfululizo, maumivu ya kifua, kukohoa damu, kuhisi uchovu kila wakati, kutoka jasho wakati wa usiku, kuhisi baridi, kupatwa na homa, kupoteza hamu ya kula na kupungua uzito. Ugonjwa wa kifua kikuu hautambuliki kwa haraka kutokana na kinga mwili, ila kwa watu wenye changamoto za kiafya kama ukimwi, saratani, kisukari na magonjwa mengine, TB huweza kuwapata na kuwaathiri kwa haraka zaidi. Pia watu walio katika hali ya uvutaji wa sigara, matumizi baadhi ya dawa, pia watoto ambao kinga zao bado hazijakomaa, TB inaweza kuwapata kwa wepesi zaidi na hata kusababisha kifo. Kumekuwa na mjadala kwa miaka mingi kama ugonjwa wa TB unatibika au hautibiki. Ugonjwa wa TB au kifua kikuu unatibika kabisa, lakini unakuwa ngumu kutibiwa kulingana na hali ya mgonjwa wakati anapofika kupata matibabu. Ikiwa una TB iliyojificha, daktari wako atakupa dawa ya kuua bakteria ili maambukizi yasianze, na unaweza kupata dawa kwa hadi miezi 9. Ukiona dalili zinaendelea, wasiliana na daktari mara moja. Ikiwa una TB sugu, daktari anaweza kukupa dawa moja au zaidi ya moja, na huenda ukalazimika kutumia dawa kwa muda mrefu zaidi hadi miezi 30. Kumbuka, kwa aina yoyote ya maambukizi ulionayo, ni muhimu kumaliza kutumia dawa zako zote hata unapojisikia nafuu. Ukipuuza kutumia dawa, bakteria wanaweza kuwa sugu na kusababisha kuugua kwa muda mrefu zaidi. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia makala hizi hapa katika SQF TV. Natumaini umepata cha kujifunza juu ya ugonjwa huu wa TB. Kwa maoni, mapendekezo na ushauri, tuandikie katika comment na usisahau kusubscribe katika ukurasa wetu.